Ya kusema hivyo, CCM wakaona Chadema isipoenda kwenye uchaguzi kutakuwa hakuna vuguvugu la uchaguzi, tutakosa uhalali wa serikali yetu kimataifa. Unasikia kuna watu wanaitwa G55, umeshawasikia? Au msiwaite G55, wanaitwa wapumbavu 55. Hebu rudia, wapumbavu, hebu rudia, wapumbavu 55. Sasa hawa watu hawa wanatengenezwa pembeni na serikali ya CCM ili waanze kuzunguka nchi nzima. Wanaambiwa hivi, nendeni kwenye uchaguzi. Wamepewa na magari, naambiwa wamepewa na magari, chama hicho kimepewa na magari. Kile chama cha Shimrungwe wa Ubwabwa, si mnakijua? Eti leo kina helikopta. Si CCM hiyo? Sasa wale wanajipanga kuja kutembea nchi nzima. Lengo lao ni moja. Kama Chadema isiposhiriki uchaguzi, uchaguzi utakosa uhalali. Uchaguzi ukikosa uhalali, serikali ya Tanzania inaweza isitambulike kimataifa. Isipotambulika kimataifa, watakosa misaada na mahusiano ya kimataifa, nchi itakuwa ya kipumbavu. Wanatengeneza vuguvugu la vyama vyao, wanavipa pesa, na ndio unasikia G55, wapumbavu 55, yani maana yake wapumbavu 55 wanaenda kwenye chama kingine cha siasa. Wengine walikuwa viongozi wakati utawala uliopita wa Mwenyekiti Mbowe, na wengine wameondoka leo huko Kilimanjaro. Mimi nikaandika kamati kuu ya mbinguni inaendelea kufukuza wapumbavu ndani ya chama chetu ili tubaki sawa sawa. Kamati kuu ya mbinguni inaendelea na hiyo kazi. Na tumuombe Mungu kamati kuu ya mbinguni iendelee kufukuza hao watu. Tungefukuza sisi, mgogoro ungekuwa ni mkubwa zaidi. Ila Mungu anafanya kazi yake. Sasa kwa sababu siasa imekuwa na madalali na wafanyabiashara na matapeli hata ndani ya upinzani, mnachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba chama mnachokiunga mkono nchi hii cha upinzani ni chama kimoja tu, Chadema. Na nyie ni mashuhuda, tumelipa gharama kubwa sana kwa ajili ya kupigania usawa wa nchi hii. Wengine wowote wakija, sikiliza, sio hebu tukawasikiliza wanasemaje. Mnapoenda kwenye mikutano yao wanapiga picha. Zile picha zinatumika kulegitimize, kuhalalisha kwamba wanakubalika, kwa sababu zile picha hakuna mtu ameandikwa mimi nimekuja kusikiliza tu. Kwa mkiwa kwa wingi kwenye mikutano yao wanaonekana wanakubalika, wanatumia hiyo fursa kutengeneza wizi wa kura na kimataifa kusema kwamba kiko chama kingine cha upinzani, kumbe ni chama cha CCM. Na waomba hawa wapumbavu 55 watakapopita, msiende kwenye mikutano yao. Na ushauri wangu wa mwisho, msishiriki na siasa ya chama chochote isipokuwa chama Chadema, kwa sababu CCM mmekaa nao miaka mingi, maisha yenu ndo haya. Mwisho, mmeona nimevaa t-shirt imeandikwa tone tone. Tone tone. Hapa tumefika kwa michango ya mafuta midogo midogo. Tunaomba mtuchangie michango. Chama chetu kinatafuta watu milioni 1 ama milioni 2 wa kutupa shilingi 2000 kila mwezi. Tukipata watu milioni 2 wa kutupa 2000 kila mwezi, watakuwa wanatupa shilingi bilioni 4 kila mwezi. Sikiliza, tukipata bilioni 1 kila mwezi, Nchimbi anameza ulimi. Nchimbi atameza ulimi. Majaliwa.